Karibu.
Best student ni mtoto wa kike Catherine Mwakasege, ni binti yetu kabisa huyu Catherine Mwakasege. Mshikaji wangu nimesoma naye chuo kikuu, ndo mtoto wake binti yake. Kwa hiyo ushindi wa mtoto wake ni ushindi wa mtoto wangu pia katika masomo.
Ah. Mm. Mm. Hapana, sawa.
Bora.
Ingekuwa ushindi wa mtoto wake ni ushindi wako pia, sawa, lakini ushindi wa mtoto wake ni ushindi wa mtoto wako pia.
Mimi nafikiri ni muhimu kupeana moyo, kusaidiana, mtu kumfanya akapona.
Akapo.
Sasa usimtoe huko.
Tumwache huko huko.
Sam, hongereni sana.
Asante sana. Asante sana.
Mwambie binti yako, ama kwa hakika itoshe tu kusema. Sisi tuseme nini tena sisi? Shibamiti.
Gazeti Nipashe ukurasa wa kwanza pia ameandika Rais Samia baini mabinti wanaobakwa waugua fistula. Story kwa ukurasa wa pili. Jana alitembelea kuzindua jengo la masuala ya uzazi pale CCBRT. Akawa anazungumza mambo kadha wa kadha, aliwatembelea pia kina mama waliojifungua, lakini pia alieleza kusikitishwa kwake kuona kwamba kuna mambo kama haya pia huwa yanatokea. Kwa hiyo akawa ametoa pia maonyo na tahadhari kwa watoto wake kuzidi kuchukua tahadhari, kwa sababu mwisho wa siku kuna magonjwa mengine ambayo bali tuna kule kubakwa, lakini kuna magonjwa ambayo mtu mwingine anakuwa anayapitia tena baada ya matukio kama hayo. 72 walionaswa operation wa Lugendo wamo raia wa Kenya. Story kwa ukurasa wa pili, imetoka ukurasa wa kwanza wa gazeti Nipashe.
Natamani nikuulize swali Sam kwenye hii story ya watoto kubakwa. Lakini sasa nakosa namna nzuri ya kuweka.
Ukiwa unashindwa nini sielewi. Katika umri wako ulikuwa unataka kutengeneza ili ulikaa vizuri zaidi kuliko unataka kuliuliza.
Issue kubwa ni retirement plan.
Retirement plan.
Yani acha hizi pesa zitantoa roho, acha nijitahidi. Kwa sisi tulivyo, kwa namna katiba yetu jinsi ilivyo, president ni mtu mkubwa sana.
Kwa hapa tulipo mamlaka yake.
Yes. Mimi naamini yani kauli ya president unajua ni yani inaweza ikatengeneza kwa kiasi kikubwa sana.
Hata ushauri tu.
Umenielewa eh? Kwa sababu wengine wote kunawezekana kusikilizwa kwetu kusiwe kukubwa sana. Umenielewa eh? Lakini yeye sasa ndio kama ile citizen namba 1. Sisi bado tutamuomba Mheshimiwa Rais. Sawa? Mpaka hapo nikoje kwanza?
Hali hapo vizuri.
Mpaka hapo uko sawa, ila mwisho ndo tuna wasiwasi na mwisho wako.
Wewe kama mgeni unanionaje mpaka hapo?
Sio mbaya sana.
Hapo niko vizuri. Yaani bado yani tunamuomba, umeelewa eh? Mheshimiwa Rais, ngoja nitafute na maneno ya unyenyekevu hapo. Kwa sababu kwenye issue hizi za mambo ya ubakaji, maanake kuna wanaobaka, si ndio?
Ndio.
Alafu kuna mamlaka za kisheria zile.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Ambazo huyu binti maskini ya Mungu, manake yeye ni kuna mtu ananiambia muhanga ni wa mabomu peke yake.
Muhanga.
Yaani manake mwathirika.
Mwathirika.
Umeona eh? Anatutegemea sana sisi. Huruma ya wabakaji na nguvu ya mamlaka ambazo zipo kisheria.
Ya vyombo.
Kwa hiyo sisi tuna kila kitu, kwa maana ya mifumo tunayo, sheria zipo. Umeelewa?
Hadi hapo tuko. Hadi hapo tuko vizuri.
Mpaka hapo tuko vizuri. Sasa sijui niishie tu hapo hapo.
Sasa wenzake kwamba hiyo hazina nguvu sana au vipi?
Yaani wewe unaonaje mamlaka hizi?
Kicheko chako sijakipenda. Kitanitia matatizo.
Unajua ulituandaa mno. Unajua ulituandaa mno kujua hapo unataka kuliongelea jambo gani la hatari.
Jambo la afadhali. Kumbe sijaongea mambo ya hatari.
Jambo la hatari kwamba kama hizi
Yaani mimi namuomba Mheshimiwa Rais akaze kwenye hizi mamlaka hizi.
mamlaka ili watu wajifunze pitia
Yaani kwa sisi tuwaulize watu, nini inakuwaje ya mambo? Afu unasikia kabisa huyu mtu yuko huru yule pale anatembea na kesho anaweza akafanya tena.
kufanya mtu mwingine
Hamwezi kazi. Umeelewa? Maana hapo unaanza na polisi. Au sio?
Polisi, madaktari,
Polisi kwanza wa ambao mara nyingi wanapelekewa au ndio wanabeba issue nzima za upelelezi na kila kitu. Umeona? Yaani tusikae alafu huyu anebaka akasema wanajadili vizuri hawa. Yaani kama ana nguvu.
nguvu. Na hata kama anayo ajihoji.
Atakiwa aogope.
Ndio sababu ajihoji kwa sababu bwana, pamoja na hapa bwana, nadhani kwa issue ilipofikia sasa hivi.
Unafikiri kwa nini nchi kama China babu hizi rushwa za kindezi ndezi hamna hizi?
Yaani kuna rushwa za kindezindezi, yani za barabarani si wapi wapi hizi.
Yaani hakuna.
Wewe baba ndo ndezi.
Wale jamaa
Ndio inanigusa sana.
au sijui wetu umeenda kwa mfano kama China issue ya madawa ya kulevya. Ndugu zako watahadithiana.
Nataka kupata. Na negotiate kwenye hilo.
Kizazi na kizazi. Wamekubaliana utaratibu ni huu, tukae hapa.
Hapa. Tuishi humo.
Tuishi humo.
Gazeti ya Habari Leo hadi hapo uko vizuri.
Mpaka hapo.
Ushauri wako umepokelewa. Gazeti ya Habari Leo ukurasa wa kwanza, kuna ile familia ya watu 6 walikuwa wamefariki wale.
Ndio, na timu yetu ya Clouds ipo huko, Sofia Kesi na Dula Kamelo.
Okay, yes.
Mimi
Mtoto alijeruhiwa mauaji ya wanafamilia 6 naye afariki.
nataka kuuliza kitu kimoja sana hapo hapo. Nilikuwa na hii swali muda mrefu. Huyu kijana jana nilikuwa katika bunge la habari nilikuwa nasoma, nimeona kwamba takriban panga liliingia takriban inchi 5 kichwani kwake na akapatiwa huduma za kwanza pale Kigoma. Hivyo hakukuwa na utaratibu mwingine wa kumsafirisha kutoka Kigoma kuja Muhimbili ambapo walikuwa wanasafirishwa, mpaka ikatumika gari mpaka kafia njiani. Hivi mwenye jukumu la kumsafirisha kijana kama yule ambaye anapigania maisha yake. Unajua Kigoma mpaka Dar es Salaam umbali wake, unamsafirisha mtoto kwa gari ambapo panga limeingia kichwani kwa inchi 5.
Bro. Wewe ukienda na shida yako polisi, mnataka utoke na polisi pale mwende sehemu, usafiri anatoa nani?
Mimi.
Na hapo uko Kigogo tu hapo Luanga Bar. Kigogo Luanga Randa Bar. Umeelewa? Samahani sehemu mbili tofauti tofauti, lakini Kigogo mshanielewa. Ambaye hajaelewa hajanipige. Wewe unaenda polisi pale, unataka kwenda kwenye issue pale. Wewe unatakiwa wakati mwingine unajikuta unatoa gharama zako wewe.
Kweli.
Ndio Kigoma kuja da.
Kwa kutoka Kigoma kuja Dar, tuache bana.
Wewe wazo lako ni zuri kwamba unadhani inavyotakiwa kuwa. Sasa ndo kaka
Kwa sababu nakumbuka kuna waziri fulani hivi kwenye ile nchi ya Popo alipata ajali ya barabarani.
United Republic of Popo.
Alipata ajali ya barabarani, aligonga sijui twiga sijui nani, kagonga mnyama. Alikuwa kwenye wizara fulani kwenye ile nchi. Akasafirishwa na ndege.
Twiga wewe. Okay.
Yeye akasafirishwa kwa ndege.
Waziri.
Waziri akaja akapokelewa hapo na mheshimiwa rais wa hiyo nchi akaenda kumpokea pale airport.
Yes, waziri.
Matibabu akawa Muhimbili kwenye VIP na nini. Kijana huyu wa Kigoma, mtoto mwenye umri takriban miaka 6, ambapo familia yake yote imekatwa mapanga, wamekufa wote.
Sasa
Yeye ndo kamesurvive peke yake.
unafananisha Popo na sisi.
Panga limeingia nchi 5 kichwani.
Na nchi tano brother, chukua kidole chako cha katikati hiki, hizi pingili tatu hizi, ongeza kama pingili 1.5.
Limeingia kichwani.
Ndio nchi tano au sentimita 5.
Si.
Maana unasema nchi tano sentimita 5.
Nchi bwana, nchi.
Sentimita 5 ndogo.
Sentimita 5 ndogo.
Au sentimita, sijui.
Bwana, sentimita 5 ndogo bwana.
Limeingia kichwani. Anasafirishwa kwa gari kutoka Kigoma.
Na kwa wajuzi Kigoma Dar es Salaam ni masaa mangapi?
Kwa ndege au kwa gari?
Bro, tutakutoa da kwa gari.
Na umaliza Kigoma hadi Dar. Hapo sijajua.
Sasa wewe swali lako nini?
Kwamba ile hawakuwaza kwamba yani hili jambo linaweza likatokea, hawakufikiri kwamba mtu atakuja maisha.
Kaja kufia Morogoro. Yaani kaja kufia Morogoro.
Sema sasa sisi bana,
Ilikuwa kwenye ambulance au?
Kwenye ambulance.
sisi huku pia utapewa tu pole.
Hivi yako mazingira ile ambulance inaweza ikawa ina huduma kama hospitali wakati mwingine, eh?
Hawaambi inatakiwa kwa hivyo.
Inapaswa kuwa hivyo.
Inapaswa kuwa hivyo.
Sio hawezi kuwa hospitali.
Inategemea ni ambulance ya wapi. Kuna zile paramedics. Zile paramedics huduma yake ni zaidi ya baadhi ya hospitali zetu.
Kwa maana yake wakati yuko njiani ile amesema zetu,
Ndio tuache bana. Kwamba eti ile grade yetu kuliko hospitali zetu.
Ushaona bei zake zile kuziita. Bei zake ile unaiita afu inapokuwa imepaki pale kwa masaa inakuchaji.
mwisho unaweza ukawafuata kina baba, nafikiri mngeondoka. Ya Mungu.
Mungu atampigania.
Huwa naona kwenye magari ya zimamoto haya.
Pia kuna ndege za ambulance, para ambulances za ndege. Sasa bei zake kuziita kaka. Sio kwamba wale hawataki bei kaka.
Lakini hili bami limeniumiza sana, sio siri, yani limenikwaza vile vile.
Ikishafika jambo hili, mshukuru Mwenyezi Mungu, endelea na maisha yako. So, kuna makwazo mengi sana. So lingine mchana litatokea tena. Utakwazika tena. Jioni itatokea tena lingine, utakwazika. Utakwazika kwa mambo mangapi?
Na gari hawazimi bro.
Kina nani?
Yani waliopewa haya
Sisi mambo ya kufanya comparative analysis ya sisi tunavyoishi na shida zenu, naomba kidogo hapo ungetenganisha.
Hapo ni paramedics kabisa.
Hapo tenganisha.
magari hamzimi.
Wewe unaona kuumiza magari, wewe usipata huduma.
Tuendelee sasa.
Ita ambulance paramedics.
Na hawa ndio watu ambao ukimteua yote anayasahau haya.
Si shida wazazi.
Hizi shida tu hizi.
Wazazi ni moyo alikuwa nao. Rais Samia akemea ubakaji ndoa za utotoni. Mkurugenzi kizimbani viatilifu vya milioni 111. Bilioni 100 za Samia za shusha tena bei petroli pamoja na diesel. Kwa maana kama ingekuwa mzigo hauna bilioni 100 ndani yake, tulikuwa tunaenda kugonga 3,000
Na zile ni kila mwezi, eh? Kuna wakati nilisikia wanasema
kila mwezi mpaka pale tutakuwa tutapata nafuu, tumekaa sawa.
tumekaa sawa.
Inakuwa vipi Bwana Masudi, serikali ikakiri ikakubali kwamba kiukweli sisi hapa tulipofika hapa tumefilisika.
Serikali kubwa
Serikali kabisa sasa sisi kama nchi tumefilisika.
ikiwa declared bankruptcy, si ndio? Maanake kuna vyombo vinavyoamua wewe ushakuwa muflis. Kwa kwanza wanaokudai ndio wana hizi pesa zitanitoa roho, yani hamna tena.
Kwa hiyo
Lakini pia nadhani unakuwa hukopesheki. Ala, hiyo kwa upande hizo tabia watu wa fedha wanajua zaidi. Mwisho unakuwa hufai tu.
Kwa kama nchi mnaweza mkauzwa labda.
Mnaweza msiuzwe, lakini kikatafutwa kidume, kwa sababu kwa mfano kama wewe nyumbani kwako ndio ushakuwa huna kitu kabisa. Umeelewa? Katika hali ya kawaida sisi kama familia ya mkeo,
Ukatangaza mufilis.
kwanza tunamchukua binti yetu. Tuende naye kwa nyumba, tunasikilizia vipi? Unaendaendaje? Ni mwisho wa siku anaitwa kijana mwingine anapewa.
Sasa kule Sri Lanka au Sri Lanka watu wanasema yatangaza kufilisika.
Wacha.
Waziri mkuu wa nchi hiyo amesema kuwa taifa hilo limefilisika na kuziomba jumuiya za kimataifa kuwasaidia kutoka katika tatizo kubwa la mdororo wa uchumi. Taarifa hiyo ilitolewa jana na serikali mbele ya bunge ya nchi hilo. Waziri mkuu alisema serikali imefilisika na kushindwa kuendesha shughuli zote muhimu kwa jamii.
Na kiukweli kwa dunia ya leo, yani nchi kama hiyo igawanywe tu. Katika nchi zote ambazo zinazizunguka hiyo nchi, mnaamua tu.
Upande
Kagera itakwenda Uganda.
Geita, Katavi
Na ikiwezekana sasa kama watu pia mnaweza mkasema si tupeleke, tunaomba aitwe Marekani.
haita uwekezaji.